Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tumaini letu. Sasa leo nitasoma kuhusu ya baada ya kifo. Unatafuta nini? Au tutatafuta nini? Au tutalala, au tutakula, au tuta nini? Tutasherekea au tuta nini? Kwa hiyo, kwanza sikumbuke kusema umependeza, eh? Umependeza. Tazame kwaya, eh? Kama malaika, kuimba kama malaika, na sasa nguo yao kama malaika pia. Hongera na nyote, baba, mama, umependeza. Hongereni. Nje sio kama hapa, eh? Sawa, natania. Rafiki, je, watu walio masikini na wagonjwa wataurithi mbinguni? Je, ni dhambi kuwa tajiri? Ndio au hapana? Hapana, sasa ninahitaji fedha nyingi, Milioni ngapi? Milioni sijui ni tunahitaji. Kama tumepokea vitu vizuri kutoka kwa Mungu, je, tunapokea vitu vibaya kutoka kwa Mungu pia? Hapana, ndio. Nyosha mkono juu. Sema hapana, ndio. Ndio. Ndio au hapana? Kweli. Tasikia. Kama kwa mfano tu, mimi ni maskini na kweli. Mimi ni maskini na Mungu anawapenda watu masikini. Je, kila aliye maskini atafika mbinguni? Ndio, eh? Ndio inasema very poor, mimi maskini nitafika mbinguni? Hapana bwana. Napaswa. Alafu kifo ni nini? Ni nini? Nini hukumu baada ya kifo? Kifo. Anafananisha mbingu na kitu gani? Pale utafika pale una pale kucheza tu au kuimba, natafuta nini mbinguni? Kwa muda mgani tunaweza kuwa katika anga? Najua kwa muda mgani? Baba, najua labda. Na ndio, hapana, kwa sababu wewe najua, Nafikiria kwamba utafika mbinguni, sio anga, Ninahitaji anga. Kwa hakika nitafika mbinguni. Alafu anafananisha Jehanamu na je, unaifahamu Jehanamu iko wapi? Jehanamu iko wapi? Najua labda karibu na Morogoro au Moshi. Wapi? Sijui au unajua. Je, nitabaki hivi nalivyo baada ya kufa? Je, nitawaona ndugu zangu baada ya kufa? Rafiki, utawaona? Nasema ndio, hapana? Labda, labda. Kwa hiyo ngoja tuone nini nitatokea baada ya kufa. Unajua tutakufa kila mtu, hata mimi padre nitakufa, ndio, karibuni. Watu maskini na watu matajiri, familia yako na familia yangu, marafiki zako na maadui zetu, wote watakufa. Sio rahisi, eh? Naenda wapi?
Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wetu unategemea na kila tulichofanya na ukubwa kwa imani tulionayo hapa duniani. Mungu anayejua mioyo yetu, anajua nia zetu, mipango na mawazo yetu. Katika hii dunia kuna watu matajiri wenye uwezo na nidhamu, maisha mazuri, nyumba kubwa, magari matatu, makampuni na ardhi kubwa. Lakini bado wao wanasherehekea mali walizonazo pamoja na wengine. Kwa mfano, siku moja nimekutana familia moja kule Kenya. Wazazi wametoka Italia na watoto wao wanatoka Kenya na Tanzania. Wazazi Italia na watoto na wote wanatoka Kenya na Tanzania. Kweli? Ndio. Kwa nini? Sijui. Ndio najua. Kwa sababu wao wana fedha nyingi ya wazungu fedha. Sio mimi. Yes. Lakini waliamua kutokuwa na watoto wao wenyewe. Wao walikuja Afrika na walienda kwenye maeneo maskini sana na wakuchukua watoto. Wanawasaidia kwa fedha zao. Lakini pia kuna watu maskini ambao wana vitu vidogo vidogo, lakini wao ni wa binafsi sana. Unajua, ni binafsi sana. Ambao hawawezi kuchea hata glasi ya maji. Unajua, jirani yako anasema, nakumbuka jirani yangu. Katika nchi nyingine nilikutana watu wawili ambao waliishi mtaani. Kazi yao walikuwa ni kukokota bidhaa za plastiki na makopo yaliyotupwa. Nilipokutana nao walikuwa wakibishana na kupigania upande kidogo cha plastiki. Walikuwa kupigana shilingi 2 tu. Ishi ni kiasi gani cha fedha alichonacho, ama wewe ni maskini au tajiri. Kwa njia ya Mungu, cha muhimu ni nini unachofanya na fedha, ni nini dhamira yako. Msifu Yesu Kristo. Sasa Mungu anakudhibitisha. Unafikiria nini? Mungu anakudhibitisha. Nasema sasa wakati mgumu, labda Mungu anataka mimi, sijui. Hii ni rahisi sana. Kamwe na haitatokea. Mungu hahitaji kukudhibitisha. Lengo lake ni kukuokoa na kukupa mbingu. Nenda tu utasoma kitabu cha Yakobo. Yeye anasema sura ya kwanza mstari 13, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Katika mstari unaofuata unasema, lakini kila mmoja kujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Lengo la Mungu ni kuwasaidia katika mapito na si kuwapa wakati mgumu. Mnaelewa? Mmeshanielewa? Sawa. Sasa rafiki, unajua kifo ni nini?
Kifo ni nini nje? Labda mnajua kifo ni nini. Hiki ni kitu ambacho sisi hatukipangi. Ni sehemu ya asili yetu. Miili yetu inayokomo sio roho zetu. Kulingana na Injili ya leo, tunajifunza kwamba tunaweza kuwa na ufahamu baada ya kifo. Kwa maneno mengine, ni kama umekaa hapa na ghafla mwili wako uko chini, lakini roho yako imesimama juu. Utambuzi sawa kuhusu maisha yako na dhambi zako, lakini huwezi kufanya chochote kwa sababu huna mwili. Na unajua unasafirishwa katika nyanja ya Mungu. Wakati mioyo yetu itakaposimama na ubongo wetu utakapokufa, tutakwenda katika uwepo wa Mungu mara. Kulingana na mwizi mwema, yule aliyesulubiwa upande wa kulia wa Yesu. Yesu alimwambia, unakumbuka? Leo utakuwa nami wapi? Wapi? Paradiso au mbinguni. Luka sura 23 aya ya 43. Kwa hiyo tunapozika hamna mtu kwenye jeneza, ya? Kwa mfano unaenda unasema, mama yangu. Mimi naelewa sio rahisi. Mama yangu, baba yako. Rafiki, samahani, sababu hamna mtu kwenye jeneza, hamna mwili tu. Yesu ametufundisha sisi kwamba tunapaswa kujiandaa wenyewe kwa sababu hatujui siku ya saa yetu. Kristo. Sasa hukumu iko vipi? Hukumu iko vipi? Unajua? Sikia, hii siyo kesi ya korti katika mahakama ya rufaa ya Tanzania. Mtakatifu Yohani wa Msalaba anasema kwamba hukumu yetu italingana na kiasi gani tulipenda. Kanisa linatufundisha kwamba Yesu atakuwa jaji wetu. Kipimo cha hukumu ni moja, ukweli. Moja ni nini? Ndio. Hakutakuwa na uongo, kila kitu kitafichuliwa. Hawezi kusema, hatuwezi kusema uongo. Sema, kuna njia tutapofika mbinguni itasema uongo. Hapana rafiki. Au hawezi au hatuwezi. Mbili, haki. Hamna kisingizio. Tabia zetu zitakuwa wazi. Na tatu, huruma, lakini kulingana tulivyo wahurumia wengine. Yesu atakuwa hakimu wako, lakini kwa wakati huo huo atakuwa wa mwanasheria wako, kwa sababu lengo lake ni kukupatia ukombozi na sio kukupeleka jehanamu. Lakini kama tunafanya makosa mengi na tunazo dhambi nyingi, hatakuwa kwa kufanya chochote, kwa sababu tutakuwa tumeshamua. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unajua mbingu inafananaje? Mbingu. Unajua mbingu sio ya kukuudi.
Hauendi mbinguni kusali. Kweli? Ndiyo mama, baba, watoto. Hauendi mbinguni kusali kweli? Kwa sababu nilifikiria kwamba tunaenda ya kusali. Hapana. Unaenda kufanya nini? Kanisa linatufundisha kuwa tunaenda mbinguni tusherekea rafiki kwa kuimba na kucheza. Yesu anasema hata kusema, rafiki twende ya kucheza, twende, ai, twende. Kwa malaika twende, ai, twende. Kwa kweli tunaenda mbinguni tusherekea tu. Mbingu sio kama hii dunia. Mbinguni hakuna muda. Kwa hiyo hakuna mchana na usiku, hakuna masaa, hakuna miezi, hakuna miaka. Mbingu leo ni leo milele. Unasema muda ngapi? Hakuna, hapana, kwa sababu pale itakuwa leo ni leo milele. Mbinguni hamna chakula kwa sababu hatuna mwili. Logic, my friend. Kitu ambacho tutakuwa nacho ni furaha, kwa sababu tutamjua Mungu ni nani. Tumusifu Yesu Kristo. Tunaposikia kuhusu mbingu, tunaona ni kitu cha kawaida kwa sababu tuna unamaskini wa elimu kuhusu Mungu na maisha pamoja naye. Ni kama vile una ndugu yako anayekaa mbali na unamuona kupitia picha, ila baada ya miaka mingi unamuona ana kwa ana. Tunavyoimba mtakatifu kwa mfano, Mtakatifu, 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 mtakatifu. Tutaimba mtakatifu mbinguni, mtakatifu, mtakatifu, kwa malaika, mtakatifu, mtakatifu. Ni wimbo wa kuabudu tutakaoimba na malaika bila mwisho. Kwenda mbinguni ni jambo zuri sana. Msifu Yesu Kristo. Usilali, amka. Kristo. Tutakaa toharini kwa muda mgani? Najua? Kwa muda mgani? Tikista, unajua? Aise. Kanisa linatufundisha kwa toharini ni mahali tunapoenda kutakasika kabla ya kuingia mbinguni. Muda tutakaokaa toharini unategemea na dhambi zetu, ila hatuwezi kujiombea ukiwa kule. Tunaweza kutoka huku kulingana na muda na sala za ndugu zetu. Ndiyo maana ni muhimu sana kuwafundisha watoto wetu kuhusu Mungu, kwa sababu wao ndio wataotusaidia kutoka toharani. Toharani ndio watoto wao unawasaidia, watakusaidia. Ndio Kristo. Sasa unajua Jehanamu kukoje na kuko wapi? Wapi? Karibu na nyumbani? Jehanamu sio mahali, bali ni hali ya roho. Baada ya kufa hatubaki na mwili tena, hivyo tutateseka vipi? Mtu aliye jehanamu hana tena matumaini ya kumuona Mungu hata mara moja. Ni kama vile unapofiwa na mama na baba, mume, mke au watoto, unajua kwa hutowaona tena. Vivyo hivyo ni ngumu, ngumu, wakati ngumu sana. Vivyo hivyo hisia ya Jehanamu ilivyo. Utajua kwa umempoteza Mungu na kibaya zaidi hutoweza kuwa naye, kwa na Roho wake, msaada wake, upendo wala huruma yake. Ni kifo cha milele kwa sababu hatutoweza kamwe kutoka huko. Msifu Yesu Kristo. Mechoka eh? Ah, uongo, najua amechoka. Pole, poleni tu. Ndio sababu ninaendelea. Rafiki zangu, nitawaona.